Inajulikana vema na vizuri kabisa kwamba Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz kwa sasa wamepatana na wameamua kuwa pamoja mara baada ya tofauti zao za muda mrefu sana. Kikweli ni watu ambao waliingia kwenye tofauti kubwa kubwa sana baada ya kupishana kauli, lakini pia kurushiana maneno ambayo si ya hekima, maneno ambayo kiuhalisia yaliumiza moyo wa kila mmoja kwa nafasi yake. Ommy Dimpoz yeye mwenyewe anadai alidhalilishwa, aliumizwa na akatoa yeye mwenyewe maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine aligusa mpaka mzazi, na Diamond aliumia, alikasirika kupita kawaida, hawakuwahi kupatana. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda wamezungumza, maneno yakaisha na saizi wako pamoja. Na kwenye video ya Enjoy ya Juma Jux alionekana Ommy Dimpoz na behind the scene pia akaonekana, na bado kuna picha zikaenea akiwa na Diamond Platnumz na yeye mwenyewe pia Ommy Dimpoz akiwa ameziposti. Baada ya kuonekana picha hizo na kusambaa zaidi katika mitandao ya kijamii, watu wengi waliwapongeza kwa kumaliza tofauti zao. Mwijaku naye akatia neno kwa kusema hivi: muda mwingine katika maisha inakulazimu tu ufanye maamuzi magumu ambayo yatakuumiza moyo wako kwa kipindi fulani, lakini yatakupa amani ya roho daima. Akamtaga Ommy Dimpoz na hakumtagi Diamond Platnumz wakati amewaweka wote. Sasa hapa je, swali la watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba anamaanisha nini? Ina maana kwamba Ommy Dimpoz amelazimika kumsamehe ama amelazimika kutengeneza amani na Diamond Platnumz wakati hakuipenda, wakati hakuihitaji, wakati hakuitaka. Acha comment hapo. Mimi mwenyewe pia sijamuelewa Mwijaku alimaanisha nini, lakini anasema kuna kipindi tunalazimika kutengeneza amani ambazo hata kama tutakuwa katika mazingira magumu, ila huwa tunaitengeneza amani ili mradi kujipa uhuru, ili mradi kujipa amani sisi wenyewe na maisha yetu. Una kipi cha kumwambia Mwijaku? Acha hapo kwenye mlango wa comment. Hatua TV with you everywhere. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, na hapa pia unaweza kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uweze kupata video zetu kila mara tunapoziweka hewani.